Konde Gang for everybody. Ebane, Harmonize ambaye ni CEO wa lebo hiyo ya Konde Gang hataki kupoa, yani hataki kuboa, na anataka kuonyesha kwamba yeye kwa sasa ni namba moja. Kama unavyokumbuka kwenye show yake juzi alisema kwamba wanayekubali kwamba mimi ni msanii namba moja wote wapige kelele, shangwe la kutosha alipata. Ebane, msanii huyu ni namba moja kwa sasa anavyojiita mwenyewe, sio maneno yangu. Ebane, msanii Harmonize ameendelea kuwa wa moto kwa kufanya vitu vingi sana na mambo mengi sana katika wakati mmoja. Ebane, Harmonize kupitia Insta story yake ametudokeza kwamba ana ujio wa show kubwa EAST AFRICA. Kupitia Insta story yake Harmonize ameandika hivi: Afro East Carnival February 14th, 2022, akimaanisha kwamba tarehe 14 mwezi wa pili 2022, Dar es Salaam, jiji la Makala Amos, let go to meet all the biggest East African artists in one stadium. Tamasha hilo ameliita Afro East Carnival, ndo jina la tamasha hilo ambalo ametuwekea tarehe yake hapo ni tarehe 14 mwezi wa pili 2022, jiji la Dar es Salaam, na amewataka watu wote wakusanyike kwa pamoja na kukutana na wasanii wa EAST AFRICA kwa pamoja katika uwanja mmoja. Yaani ni makusanyiko ya watu waje kwa pamoja ili wakutane na wasanii wakubwa EAST AFRICA katika uwanja mmoja. Ndo lengo na ndiyo nia na ndiyo maana ya msanii Harmonize alichokiandika kwenye caption hiyo. Hiyo inaonyesha kabisa na dhihirisha kabisa kwamba ni moto na ni fire, na inaonekana kabisa amejipanga kufanya kitu kikubwa sana mwezi wa pili 2022. Msanii Harmonize ametudokeza na ameposti kupitia Insta story yake maneno hayo. Ebane, wewe kama mdau wa entertainment, kama shabiki wa Digital Magazine, unaweza ukaona kwamba unahisi kwamba kutoka kuna wasanii gani kutoka nchi gani, pande upi, na ni aina gani ya uwanja ambao atakuwa ameamua kuufanyia. Wewe kama mdau wa entertainment na shabiki wa Digital Magazine unaweza ukaweka maoni yako hapa, maono yako kwamba unaona ni kipi kati ya hivi vitu ambavyo nimekuelezea tokea mwanzo. Usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Shine.